Jumuiya ya Magoa walioko Zanzibar ina matumaini kubwa na serikali unayoongoza, kwani tunakubaliana na maendeleo yaliyofanyika kwa muda mfupi uliokuwa madarakani. Tunazikubali juhudi ulizozichukua za kimaendeleo na kuwaweka wananchi wote wa Zanzibar kuwa kitu kimoja. Tunaomba Mwenyezi Mungu akulinde, akupe maarifa zaidi na kukupatia washauri wazuri wenye nia ya kuiletea maendeleo visiwa vyetu vya Zanzibar. Mheshimiwa Rais, changamoto kubwa tunayopata sisi Jumuiya ya Magoa katika karne hii tulionayo ni sehemu ya kukutana pamoja na kufanya shughuli zetu, kubadilishana mawazo, kujenga udugu tuliokuwa nao. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, sisi Jumuiya ya Magoa hapa Zanzibar hatuna sehemu ya kukutana pamoja na kufanya shughuli zetu za kijumuiya. Magoa wenzetu waliokuweko Dar es Salaam, Arusha, Tanga, Mombasa, Nairobi, wote wanazo sehemu zao walizokuwa nazo, walizoachiwa na wazee wao na kuwa na uhuru wa kufanya shughuli zao za kijumuiya siku na muda wowote ule wanapoamua kufanya hivyo. Mheshimiwa Rais, Jumuiya ya Magoa zilizokuwemo ndani ya Afrika Mashariki tuna mtindo wa kualikana mara kwa mara. Sisi jumuiya walioko Zanzibar tulialikwa sehemu nyingi na wenzetu, tunakuwa tunajumuika nao vizuri sana kwenye institute zao, lakini sisi jumuiya yetu hatuna budi kualika wenzetu kutoka Dar es Salaam na sehemu nyingine ili kujumuika nasi, lakini hatuna sehemu pa kukutana.
Tulikuwa naye Mr. Edwin De Silva, yeye alikuwa bank manager wa NBC. Tulikuwa na Mr. Caesar Digoa, yeye alikuwa senior superintendent wa police Zanzibar. Na tulikuwa tena tunayo actually wengi wazee wa Zanzibar. Sisi wazee wa baba zetu walikuwa tailors maarufu wa Zanzibar. Kila mtu asikia imeshonewa na Magoa, masuti, na kwa upande wa wanawake vile vile. Tunaye mzee wetu mmoja hapa anaitwa Mr. Baptista, yele aliwahi kushona nguo wa Rais marehemu Jumbe awamu ya pili ya tatu. Mr. Ali Hassan Mwinyi alikuwa anashona nguo zake. Mr. Karume hata suti yake ya harusi alishona yeye mzee. Kwa hivyo tulikuwa very famous in tailoring. Wanawake wengi walikuwa walimu, wametumikia katika idara ya elimu. Tulikuwa naye Mr. Victor Pereira, samahani nilimsahau, aliwahi mkurugenzi nafikiri wa mwanzo wa idara ya elimu, na wakati ile elimu ilikuwa elimu, mheshimiwa. Mapambo yote zamani ilikuwa sio kama sasa ya vitambaa kama unaiona barabarani. Mr. Mendes na timu yake pamoja na wa PWD walikuwa wakipamba kwa mataa. Mji ilikuwa unapendeza sana sana sana.
Muomba Mheshimiwa Rais ufikirie swala hii ya hao wazee. Wengi wanao jamaa zao kuwasaidia, lakini wako wengine ambao hawajaoa, hawajaolewa, hawana watoto hapa au hawana watoto, hawana msaidizi, hawana mtu yoyote kuwasaidia. Kwa hivyo tunachoomba, fikiria swala hili, si kwa jamii yetu tu au jumuiya yetu tu, pia na kwa wazee wengine.
Nishukuru kwa haya ambayo yamezungumzwa hapa, yote ni mazuri, yote yanajenga. Sasa mimi nilifanya maamuzi ya kutaka kukutana na jumuiya mbalimbali kwa madhumuni mawili. Moja ni kuja kusikia changamoto zenu, lakini la pili ni kutoa shukrani za serikali kwenu kwa kazi mnazozifanya kuisaidia serikali katika nyanja mbalimbali. Kubwa Ni swala la amani na utulivu katika nchi yetu. Mimi natambua jumuiya hususan za kidini karibu nyingi zina madhumuni makuu mawili. Moja ni kutoa masuala ya kiroho. Watu ambao wanaishi kwa kumjua Mwenyezi Mungu mara nyingi huwa wanaepuka kufanya mambo maovu katika jamii. Kwa hiyo hilo ni muhimu kwa upande mmoja. Lakini upande wa pili ni huduma za kijamii zinazotolewa na madhehebu mbalimbali. Kwa hivyo madhumuni ya kuomba kukutana na nyinyi leo, la kwanza kama ulivyosema ni kutimiza ahadi yangu. Wakati wa uchaguzi nilizunguka katika jumuiya zote tukisema kwamba mkituchagua tutashirikiana nanyi katika kuleta maendeleo ya nchi yetu. Na kwa maana hiyo tungependa tuendelee kushirikiana. Tushirikiane katika kwanza kuijenga jamii yetu kiroho. Kila mmoja kwa dini yake ahakikishe watu wake basi wanamtambua Mwenyezi Mungu na wanaishi katika nchi yetu kwa amani. Hili ni kubwa sana kwa sababu bila ya amani mengine yote tutayazungumza tu. Dhehebu karibu mengi sana yanatoa huduma kwa kuisaidia serikali, maana huduma za jamii ni jukumu la serikali. Lakini kama tunavyotambua, serikali haiwezi kufanya kila kitu, na mara nyingi uwezo wa serikali ni mdogo kuwahudumia watu wote. Kwa hivyo pale inapotokea jumuiya zinasaidia aidha katika sekta ya afya au sekta ya elimu au kuwasaidia wale wajasiriamali, watu wasiokuwa na uwezo, ni msaada kwa serikali. Kwa hivyo tungependa tutoe shukrani kwa jumuiya zote ambazo zinaisaidia serikali katika kutoa huduma za jamii. Kuhusu hili swala la Beach Boys, tumepata hizi taarifa na kwa kweli na sisi kama serikali linatu concern kwamba tusipokuwa waangalifu inaweza ikaharibu sehemu kubwa ya utalii wetu. Tumeunda hivi karibuni kikosi maalumu cha polisi wa utalii, tourist police. Madhumuni ilikuwa ni kujaribu kuwadhibiti hawa vijana na kuwalinda vizuri zaidi watalii. Sasa sina uhakika kwa sababu si cha muda mrefu, ni lazima tupate sasa information ya implementation ya hicho kikosi toka kimeanza, kwa maana ya taarifa ya utekelezaji wa kuwepo kwake. Lengo vile vile tulikusudia kwamba hawa vijana wanaouza vitu kule kwenye beaches tuwawekee maeneo maalum, wasiende kule. Wawe wana maduka yao. Mtalii akitaka ile bidhaa, mtalii atoke alipo awafate wao katika yale maduka yao ambayo watajengewa kwa kutumia manispaa zetu, ili wasiwe wanawafata nyuma watalii, wasiwe wabughudhi na kadhalika. Hiyo ni kwa kule mashamba pamoja na hapa mjini. Sasa hili tutalisimamia vizuri zaidi, na mimi kwa taarifa hii mlionipa tutahakikisha kwamba hawa polisi wa utalii wanafanya kazi zao kwa weledi zaidi ili kuweza kuliondoa hili tatizo ambalo tukilifumbia macho linaweza likaja likawa kubwa. Kwa hiyo nashukuru kwa taarifa hii na tutalifanyia kazi ili tuweze kupunguza hii bughudha wanaopata watalii. Historia linatakiwa liwepo. Nadhani tatizo letu ni weledi na wa walimu wetu. Bahati mbaya sana tunaiona elimu yetu ikishuka badala ya kupanda, na imeshuka kwa sababu ya mambo mengi. Hivi karibuni nimewaambia Wizara ya Elimu waunde kamati maalum ya kupitia upya mfumo mzima wa elimu hapa Zanzibar. Kama unavyosema, Zanzibar hapa elimu yetu ilikuwa one of the best. Ilikuwa wakaguzi wanaogopewa. Kiambua shule leo kuja mkaguzi, watu wote wanajua wanakuja watu kuhakikisha mambo yanakwenda sawa. Leo haiko hivyo. Ukaguzi wenyewe umekuwa si mzuri. Walimu wenyewe ile elimu yao imekuwa tatizo. Vyuo vya walimu hapa vilikuwepo, sasa hivi havipo. Mitaala yenyewe ina walakini. Kwa hivyo alimradi tunahitaji reforms kubwa katika elimu. Na mimi naona moja ya matokeo ya reforms hizo Ni hili somo la historia lazima liwepo, liwekewe mkazo, kwa sababu kama mnavyosema historia ya Zanzibar kubwa, na sisi hapa Zanzibar kwa sababu tunategemea utalii, heritage ni lazima tuitumie vizuri, na historia katika heritage ni muhimu sana. Kwa hiyo nakubaliana na wewe kwamba ni muhimu tu revive somo la historia, lifundishwe vizuri zaidi, walio wengi walijue, na historia yetu hususan Mji Mkongwe tuitumie vyema. Maana sasa hivi watalii wengi wanaokuja Zanzibar wanazungumzia kwenda kwenye fukwe za bahari, hawazungumzii bado historia ya Zanzibar, Mji Mkongwe. Wapo of course wanakwenda, lakini hatuja capture enough. Ni muhimu tufanyie kazi ya ziada pale.